Hali ngumu sana. Hayo nafikiri hali ngumu. Kiendea huku kwenye mihangaiko shida. Sasa inakuwaje si? Si niende au labda nimechelewa. Mimi naona ngoja niende tu, labda pengine mguu uliotoka mtume kauombea. Inawezekana nikirudi nikapata chochote cha familia hapa nyumbani. Maana naona kiza kimetanda. Hali imekuwa ngumu sana. Mke wangu, acha mimi nitoke nikahangaike.
Lakini hali zenyewe si unaona ngumu, kwa sababu hapa chakula hamna, hata chakula leo ninavyokuambia hamna. Yaani hata sijui tutakula nini.
Unajua mke wangu, nimewaza sana hasa nilivyomuona mtoto nikamwangalia jinsi alivyochoka choka na mimi mwili wenyewe jinsi ulivyo. Jana nimetoka kuhangaika lakini hali ikawa ngumu, nimeona mimi naona bora nijiongeze, la sivyo nitaadhirika. Mimi naona ngoja niende kibaruani, labda nitapata chochote.
Haya sawa.
Haya mke wangu.
Hali za sasa hivi yani zimezidi, yaani zimezidi kabisa, hali ni mbaya, hata sijui tunakula nini. Haya, tumuombe tu Mwenyezi Mungu.
Na kuomba mke wangu, nakupenda. Acha mimi niende nikatafute maisha mjini, huenda ikawa tutabadilika na familia ikawa vizuri.
Wewe unalazimisha kwenda mjini, mimi sijalizika. Wewe kama unaamua kwenda mjini, wewe nenda, lakini mimi sijalizika. Na kama unataka kwenda, wewe nenda, lakini mimi bado sijalizika.
Do. Mke wangu, mimi sasa naenda kijiweni kuhangaika.
Be.
Kwa hiyo mimi nikuachie tu mtoto huyu, hivyo mtakavyoshinda shinda, si kama katapata kauji, si akapati, sijui. Lakini mimi acha niende kijiweni nikahangaike. Maana hali imekuwa ngumu mke wangu.
Haya.
Mwanangu, nenda kwa mama eh.
Sawa.
Ninaondoka mke wangu.
Haya, baadaye.
Haya, mkae salama eh.
Haya.
Jamani.
Da. Yaani baba Mungu tangu aondoke jana mpaka leo jamani, sijamuona mume wangu, sijui kaelekea wapi. Sijui itakuwa kapata matatizo, sijui yuko salama huko aliko. Mungu wangu, sijui nifanye nini mimi. Wacha sijui niende nikamwangalie kwa wenzie, itabidi tu niende.
Mwanangu, mimi nimekaa nimefikiria sana. Nimefikiria maisha hapa kijijini hapa, tukiendelea kukaa hapa sio. Kwa mimi nimeona bora tuende zetu town mwanangu, tukasake maisha.
Mjini.
Yeah.
Sawa mwanangu, ila sema hapa sasa ukicheki hapa nyumbani hapa baba ndo mimi, mama ndo mimi. Nikisema hapa niondoke, nimwache bi mkubwa peke yake. Eh? Maana bi mkubwa kashazoea kabisa nikitoka asubuhi ananiona, nikirudi jioni na chochote kitu ananiona.
Sasa unadhani mwanangu utalima mpaka lini? Alafu kulima kwenyewe unapewa hela ndogo. Mtu anakupa mpande mkubwa afu hela yenyewe kidogo. Lakini tukienda zetu town tutapata mishe. Umeona? Tutapata mishe afu tutapata hela hata za kuwatumia wazazi. Mimi naona ni bora twende town.
Wanalima kule.
Hawalimi kaka.
Kipengele hapo mwanangu mama.
Sikia mwanangu. Huo ni unyonge. Alafu sisi hatutoroki. Umeona? Ibidi wewe ufanye hivi. Ibidi wewe ukaongee na bi mkubwa. Mimi mwenyewe naenda kuongea na bi mkubwa wangu. Tuwaombe. Mimi na imani watatukubalia.
Atakubali lakini.
Atakubali.
Basi sawa, mimi ngoja nikaonane kwa na bi mkubwa. Nianze kumuelekeza hivi tulivyoipanga hapa. Kama akishakubali mimi nitakupa jibu, au akikataa mimi nitakupa jibu.
Poa. Basi ngoja na mimi nikafanye mchakato wa sasa hivi nikaongea na bi mkubwa nijue.
Pamoja.
Maneno unayosema ndo babako alisema hivyo hivyo. Mimi nilikataa, lakini alilazimisha akaenda. Na wewe unataka kufanya kile kile alichofanya babako. Mimi sitaki uende mjini. Nimeshakwambia.
Lakini mama hutaki bwana tubadilishe maisha. Mimi kazi hizi kazi ngumu, mshahara mdogo mama, mimi nakuwa siwezi, mimi napambana, si unaona mpaka maisha yalivyokuwepo.
Nimekwambia sitaki, kwani unisikie ninachokwambia?
Ah.
Mjini mjini sitaki, usiende. Nimeshasema usiende.
Bwana mama mwingine mama jamani. Ah. Sasa bwana kwanza. Mama bwana wewe kaa bwana fikiria bwana. Mimi bwana nataka niende mjini.
Sitaki kufikiria. Nimekwambia uondoke hapa. Unazidi kuniuzi tu. Yaani unakuja mjini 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 mjini. Sitaki.
Maisha bwana.
Nimekwambia sitaki.
Maisha ya kijijini hapo bwana yamekuwa magumu sana bwana mama bwana. Kazi ngumu sana kiukweli. Mimi kazi nafanya mpaka naisha hivi mama wewe si mwenyewe si unaona mama na mimi mwanao.
Nikuhurumie nini? Toka! Kwani unisikie? Muone kwanza. Unakuja kuniuziuzi tu. Mjini mjini, mjini mjini, mjini nini? Eti naenda mjini. Baba yako mwenyewe kaenda mjini, mbona hatujamuona kurudi hapa? Akijabadilika chochote.
Kwa mwanangu Momo.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Naomba maji mzee.
Hapa 600, hapa 700, hapa 500, hapa 800.
Naomba maji tu ya bure tu ninywe na kiu.
Hakuna maji ya bure. Wewe bwege nini? Maji yanauzwa hapa mjini.
Na kiu mzee wangu nisaidie.
Una kiu ndio nunua.
Sina hela.
Hakuna maji ya kuomba. We vipi wewe? Eh? Hapa hakuna maji, hapa mjini hakuna maji ya kuomba, kuna maji ya kununua.
Karibu dada.
Asante wewe bro.
Eh.
Naweza nikapata kazi hapa mwanangu?
Ah. Bado mtoka mkoani eh?
Eh, mkoani nimetoka.
Unakuona mjomba. Sema sasa mjomba, nyinyi mnakuwaga wezi nyinyi. Nyinyi mnakuwaga wezi, mnazinguaga tu, mnapiga piga vumbi tu miguuni afu mnakuja kutuibia.
Sio mwizi kaka, niamini mimi nakwambia, sio mwizi. Mimi sijala kuanzia asubuhi mpaka saa hizi unaponiona.
Mwanangu hapa kazi mwenyewe hapa nimeajiriwa. Nisikudanganye, mwenyewe nimeajiriwa hapa. Na bosi hapa hayupo mazingira hapa. Ila mwanangu pata kazi, ah, nyinyi mnakuwaga miausho kichizi wanangu.
Hata kazi ya kumenya menya viazi, kuoshosha vyombo.
Mwanangu kazi hapa hamna.
Sasa sikia bro. Niwekee basi begi langu hapo mwanangu, naenda hivi nalikuta.
Oh, hamna madawa huko mwanangu.
Halina madawa hili, lina nguo tu.
Dada mwanangu mbeba tangia muda wote hivi.
Kumbe ulifika mpaka hapa?
Eh, nilifika mpaka hapa mwanangu kuomba kazi.
Hapa ofisini kwangu mimi.
Ah, hapa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever And so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Be, nadhani ulichokuwa unakitaka ushakipata. Acha mimi nijikatae.
Baby, sasa mbona unawahi? Baki kidogo basi.
Wewe mwenyewe unajua kule nimeacha wateja.
Haya, basi sawa.
Poa, funguo utaziacha pale pale basi.
Haya, poa.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Unanikumbuka dada?
Hapana.
Mimi ndio yule mkaka pale nilikuta pale kwenye chips pale.
Kwenye chipsi.
Nilikuhudumia chips pale. Karibu dada.
Asante.
Karibu sana.
Naomba chipsi yai.
Ah, nataka chips yai eh? Ah, 2500.
Ah. Sawa, nimekukumbuka.
Sasa kama hutojali, ningeomba namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana dadangu.
Ngoja nikuandikie.
Hapo. Ah, ndio hii imeishia 555. Okay, sawa.
Unajua nini mpenzi wangu? Leo nimeenjoy sana. Yaani japokuwa amenisumbua sana, lakini leo nimeenjoy. Au unasemaje?
Ila nimeumia.
Umeumia? Pole, najua. Kwa sababu kipindi niko kijijini nilikuwa siamini kabisa kwamba naweza nikapata msichana rika kama lako akiwa bado yuko kwenye usichana wake. Kwa sababu nilikuwa nikisikia msichana akifika tu miaka 12 tayari yani kama purutego. Lakini wewe umekuwa tofauti sana, umejilinda usichana wako mpaka umekutana na mimi.
Ila naogopa nyumbani atanishtukia.
Na nataka kushtukia tena.
Mama.
Kwani utaenda kumwambia kama umetoka hapa? Sasa atakushtukia vipi? Sawa. Ukifika pale unatulia tu. Unatembea kikawaida, usichechemee, sawa? Niangalie basi usoni kidogo. Jamani, hii kama ndo unaenda kwetu mkoani huko Morogoro unalogwa hii. Mimi sio poa. Sawa.
Ila bibi, naomba niende nyumbani.
Sasa hivi
Muda umeenda.
unaogopa nini sasa? Utakwenda nyumbani sasa hivi? Ah, sawa basi. Haina shida.
Ndo ndugu yake Sungwa Baraka.
Eh, ndo mimi dokta.
Gharama za mgonjwa wenu za matibabu ni shilingi 736,000.
Ese, 736,000. Mbona nyingi sana dokta, hamwezi hata kutupunguzia kidogo?
Kaka, kutokana na matibabu aliyoyapata, yani haiwezi kupungua kwa sababu hapo tumesha balance sana mpaka imefikia hapo. Ilikuwa ni gharama zaidi ya hapo.
Kutokana na hali yetu hiyo, 700,000 hiyo na 36,000 kuipata itakuwa ni ngumu sana dokta. Tafuteni jinsi ya kuweza kutujastia hiyo hela.
Kaka, hatuwezi kusaidia lolote. Yaani hapo inatakiwa ulipie tu hii bili ili mgonjwa wako aruhusiwe.
Mbona hela ni nyingi sana dokta? Ungeweza hata kutujastia hata shilingi 50,000.
Yaani kaka, hamna namna ya kukusaidia. Yaani hiyo ni gharama ya matibabu yako yote. Kwa hiyo inatakiwa ulipie tu, hamna namna.
Sasa dokta, inakuwaje? Tusaidieni basi ili ndugu yangu aweze kupata afadhali.
Kaka, matibabu kashapata mgonjwa. Kwa hiyo hamna jinsi, ni lazima uitafute kokote pale uilete hiyo pesa.
Yaani dokta, hiyo hela kiukweli sisi hatuna yani kabisa. Yaani hapa kama kuna kazi aina yoyote hapa hata ya kupanda panda maua tu haina shida. Mimi niko tayari nipande pande maua ili ndugu yangu awe sawa.
Kaka unaonekana ni msumbufu. Yaani hamna namna ya kusaidia, na kazi zangu nyingi za kufanya kaka. Naomba ukatafute hiyo pesa, mlete ili tumruhusu mgonjwa wenu.
Yaani
Maana anavyozidi kukaa humu ndani ndo gharama zinazidi kuongezeka.
lakini dokta, hapa hata nikiangalia angalia hapa sikuna sehemu hata ya kupanda panda maua dokta. Mimi naweza hata nikapanda panda maua nikapalilia hata maua dokta.
Yaani kahangaike kokote, ndugu jamaa na marafiki, uilete hiyo pesa hapa. Ndio tutakuruhusu na mgonjwa wako uondoke naye.
Dokta basi nioe basi.
Hivi nyie vijana wa siku hizi mnachanganyikiwa? Kibenteni kama mimi nakupeleka wapi? Au unataka tu kunitia aibu hapa hii sehemu ambapo nipo? Naomba ukalete hiyo pesa ili tuweze kumruhusu. Tena toka, ondoka hapa, naomba katafute pesa. Naona unaita masiara kwa biashara za watu.
Sasa hiyo hela mimi nitaenda kuipata wapi jamani? Nisaidie basi hata kazi yoyote ya kusogeza sogeza hata madawa humu ndani.
Vijana unaleta masiara sasa kwenye kazi za watu. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Naomba ukalete pesa ulete hapa ukizi mahitaji ya mgonjwa wako. Lakini sio mambo yako ya masiara unayoyaleta. Naomba ukatafute pesa ulete hapa.
Sasa jamani, nyie mimi nitafanyaje jamani na ndugu yangu, yaani matukio juu ya matukio aise. Uwe dokta, kuwa na moyo wa huruma basi wewe jamani. Eh? Uwe dokta wewe. Huyu ndugu yangu naye haya matatizo mbona alikuwa hana huyu, kama tapataje jamani?
Unatuletea uchuro. Hebu ondoka, ondoka, ondoka kijana, unatuletea uchuro, ondoka. Ondoka maana huna jinsi ya kukusaidia, ondoka. Vijana wengine kama wametumwa, yani wanashindwa jinsi ya kutafuta huko, wanaanza mambo ya kulelewa lelewa tu na wamama. Haoni hata aibu. Anatakiwa akatafute pesa ajihangaishe huko alete kwa ajili ya mgonjwa wake.
Sasa mgonjwa wako akishapata nafuu, tunamruhusu kwenda nyumbani.
Mimi nakuita tangu kule hujanisikia au?
Unasemaje wewe? Yaani wewe unaniita mimi chura. Hivi una akili timamu kweli wewe? Alafu wewe Isma, ni mwanaume wa aina gani wewe usiyeachwa ukaachika? Ulikuwa unasemaje sasa?
Oya. Kwa hiyo umeniacha kwa sababu ya yule boya wako muuza chips pale, sio?
Ndio nimekuacha. Unatakaje sasa wewe?
Kwa taarifa yako sasa, kama ulikuwa hujui, yale macho yale. Si una taarifa kwamba yale macho yale siku hizi yaoni? Nimemfanyia ubaya ubwela yani.
Unasemaje wewe?
Na ukiendelea kunifanyia unachonifanyia, kifuatacho naenda kumpididi kabisa.
Wewe mshamba nini? Yaani huna hata aibu. Muuaji mkubwa wewe. Achana na mimi bwana wewe. Mshamba nini wewe?
Samani mama, unaweza ukamaliza hayo maji naliomba hilo kopo?
Unataka kopo? Mbona maji bado mengi haya? Au utakunywa na haya maji?
Nitashukuru sana mama yangu maana nina kiu hapa.
Haya, chukua.
Asante mama yangu.
Ah, usijali.
Haya.
We kijana. We kijana. Hebu njoo. Kwa nini unaokota makopo?
Ndio kazi yangu mama hii.
Ah, kijana mzuri sana. Hujaona kazi nyingine ya kufanya? Sasa mimi nahitaji vijana kama nyie niwawezeshe. Nitakuwezesha hela utafute biashara nyingine ya kufanya. Una simu?
Simu nayo.
Hebu nipe nani, nikupe namba yangu au nipe ya kwako, alafu nitakupigia.
Ah.
Ngoja basi nikupe hela ya soda.
Na?
Nikupe hela ya soda.
Haya, asante mama. Asante mama, nashukuru jamani.
Usisahau basi unitafute.
Haya.
Eh.
Shikamoo mzee.
Sina haja ya shikamo yako, na nina hakika hii ndio sura ambayo niliiona kwenye picha mle kwenye simu. Ni wewe. Sasa nakukanya kijana. Kwanza, mke wa mtu ni sumu. Unatembea na mke wangu, utakuja kukiona kilichomtoa kanga manyoya. Usirudie tena na hutaniona tena hapa kwako. Utakaponiona sio mimi, utakutana na Pididi.
Tunasoma mpaka sasa hivi. Si yule mweupe mfupi?
Ndio namkumbuka.
Mwanae kapata mchumba. Bonge ya mchumba huyo kijana ana hela chafu.
Kaanza kuwa hivi yule mtoto.
Sikamaliza chuo mwaka jana.
Ha?
Eh.
Mta mchumba. Washapima lakini washajihakiki.
Watapima, haina shida.
Hayo ukipima. Una uhakika na afya yako unafanya kitu ambacho unachokitambua. Hii
Huyo atakuwa na mimba mjamzito.
Nashangaa au unajua?
Ah, mimi sijui. Ndio kwanza namshangaa mimi.
Kwani wewe hukai naye huyu? Wewe si unashinda naye?
Mwanao si unamjua lakini ubishi. Akikwambia naomba mama niende sehemu kwa rafiki yangu, ukimkatalia anavuta mdomo ananuna hatari.
Je, kama alishakuvutia mdomo mara moja mara mbili, ulinishtakia? Na analazimishaje yeye kama mtoto aende au afanye kitu ambacho yeye anahitaji yeye, au wewe ulichokikataza au mimi nilichokikataza, alafu yeye afanye? Na kama hajaelewa au kama analazimisha, kwa nini usinieleze mwenyewe baba kama baba? Oh. Nini sasa? Hamna nini sasa?
Wewe una mimba.
Una tatizo gani?
Sina tatizo.
Una tatizo mbona unatapika? Bwana ongea na mwanao, mimi mchanganye. Ongea na mwanao. Nini? Sina haja hata chakula yenu. Ongea na mwanao. Mnataka kulitia aibu kwenye huu mji. Eh? Awe na mimba. Kwa nini kabla ya ndoa na kabla ya kuolewa? Taratibu gani au matunzo gani ya mtoto? Eh? Unakaaje mtoto humfuatilii, humchunguzi, na mtoto wa kike kama wewe anakushindaje? Anaweza kuwa na mbinu gani ambazo wewe hujapitia au usizozijua mke wako? Sitaki kabisa aibu yenu.
Twiga.
Abe mama.
Wewe una mimba. Nakuuliza una mimba?
Ndio mama.
Yaani mwanangu unataka kunitia aibu kiasi hiki? Yaani umenitia aibu. Mtoto mwenyewe ndo mmoja wa pekee. Tunachangia wenzetu kila siku, kule unaenda kubeba mimba kiholela mwanangu. Umeona sasa unataka kuniponza kwa babako mpaka anataka kunipiga. Eh? Umemsikia babako anavyofoka?
Mama nisamehe, imetokea tu bahati mbaya.
Ndio maana kila siku unaniaga mama naomba niende kwa rafiki yangu, kumbe ulikuwa unaenda, ulikuwa na mambo yako, si ndio? Eh? Yaani umenitia aibu sana mwanangu. Eh? Hiyo mimba ya nani?
Kuna mkaka anakaa pale
Kaka gani?
anaitwa Momo.
Ndio mwenye hiyo mimba. Hebu vaa kiatu changu mwanangu. Umenitia aibu vibaya mno. Yaani umetutia aibu na babako. Alafu unanipa lawama. Mimi naonekana kama nakuzembea au nakutuma uende ukafanye mambo yako mpaka imekuwa hivi. Sasa tafadhali nenda kwa huyo mwenzio ukaongee naye, aje na wazazi wake. Umenielewa?
Sawa mama.
Tuje hapa tuongee, watoe barua na mahali, tuwafungishe ndoa waondoke kabla majirani hata hawajajua. Manake ni aibu kubwa sana kwangu. Yaani jinsi tulivyokuwa watu wa dini namna hii, kweli mwanangu umeenda kunitia aibu kiasi hicho? Mume wangu.
Naam.
Waruhusu au waambie waje, tukae tuzungumze, tuone tunapata jibu gani.
Sawa mume wangu, nashukuru.
Kijiji chonikale. Ni mienu chonikale. Kikonga ino ina malema nikuhama ye. Kijiji chino china malema. Kinyonge.
Na mimba.
Unasemaje?
Na mimba.
Si rahisi na mimba. Alafu unajua kabisa ni Dar es Salaam huko ngoja kutafuta mwaga mama na kuja kutafuta maisha afu leo si. Umesema kwamba nini?
Na mimba. Afu isitoshe nyumbani washajua. Baba kanipiga nusu kuniua.
Eh? Unasemaje wewe? Kimara tayari na mgosingwa ni maana yake yeah. Vijana ngisema pesa sasa tayari. Kwa sasa nini kinachoendelea sasa?
Nimeambiwa hivi, nimpeleke mtu alonitia ujauzito.
Sasa wewe kwanza babako hana bastola kweli?
Anayo, lakini usijali.
Sasa wewe mimi jamani pale ana bastola, mimi nafika fikaje pale mimi si atanishuti wewe babako jamani?
Usijali. Nimeambiwa.
We Sungu.
Naam.
Yaani nyie kumbe mmekuja huku mnafanya mambo ya kipumbavu. Kwa nini mnakuwa hivyo nyie, mnatia aibu? Eh? Mnaendekeza mambo ya kijinga kabisa. Baada mnakuja huku mmesema mnakuja kufuata nini? Kutafuta maisha. Matokeo yake mnaanza kutafuta matatizo badala ya kutafuta maisha. Sasa nyie mnafanya nini? Mna akili kweli nyinyi?
Mama bwana ndio ishatokea hivyo. Yaani hapa cha msingi sio kulaumiana. Yaani hapa tunataka tumsubiri aje na gari atuchukue atupeleke huko.
Yaani unaongea kabisa hivyo. Yaani unalizika kabisa na hiyo hali. Kweli? Eh? Nilikwambia mimi huko unakokwenda ukawe makini. Lakini wewe sijui ndo ulipuuzia, sijui ndo hujajali. Naona kama unanichanganya vile. Tabia gani hizo? Yaani unakuwa na tabia za kipumbavu kabisa. Unaenda unaacha kwenda kufanya maisha uliosema mama mimi nitafanya maisha. Unaenda kufanya uhuni. Angalia sasa. Hali yangu unaijua. Wewe unajua kila kitu jinsi nilivyokulea mimi.
Eh? Mpaka hivyo ulivyofikia na unajua maisha yetu nyumbani yalivyo. Unakuja unafanya vitu kama hivi mwanangu. Mimi nitafanyaje sasa? Mbona unaniweka kwenye kipindi kigumu? Nafanya nini haya sasa? Hivyo tushaharibikiwa, unafanya nini sasa?
Ndio hivyo mama. Sio muda wa kulaumiana sasa hivi. Tumsubiri tu afike, tujue tunafanyaje.
Karibuni wageni.
Asante. Ha? Baba Momo. Yaani wewe ndio upo huku? Ah, Momo.
Naam mama.
Huyu ndo baba yako.
Bangu huyu.
Ndo baba yako huyu, ndo alotukimbia kule kijijini, ndo huyu. Huyu